Kaka, nani anakujua? Uangalie vizuri.
Mimi ndo kwanza nimekuja leo.
Umekuja leo? Au unifahamiana na mtu? Hapo mahali hapa. Ninaona jina Joshua. Unaitwa nani baba?
Joshua.
Kutana na Hamza. Hamza ni nani yako?
Kakaangu kutoka kwa mdogo.
Mlienda mahali ambapo ni Arusha. Arusha mlikuwa naenda kwa mganga.
Kweli.
Kama sio kweli sema.
Kweli kabisa.
Shida ambayo ilikupeleka kwa mganga kwa sababu ya nguvu za kiume.
Kweli kabisa.
Kelabu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Nafika mwezi wa tano, mwezi wa sita. Nakutana tena, mnatoka hapa mnaenda Sumbawanga. Ulienda na mtu anaitwa Enoch, ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Natoka tena mahali hapa. Naenda mpaka Chanika. Na mnaenda tena pia kwa mganga wa kienyeji.
Kweli kabisa.
Wewe utakuwa mzima sasa hivi.
Amen.
Amen. Mungu ninayemtumikia atakuokoa sasa hivi. Hapo kote ulienda kwa waganga, sijui Arusha, sijui Tunduma, sijui Chanika.
Yes.
Ni kwa sababu ya kutafuta kurejesha nguvu zako. Kila mahali ulipokuwa unakwenda, sio kwamba ni waganga wa uongo, hapana. Lakini kuna agano. Ulitoa fedha yako ukampea mwanamke. Usinyongonyee. Yesu leo atafanya kitu kwa. Unamjua Glory?
Ndio, namfahamu.
Ni nani yako?
Mke wangu.
Niachie hapo.
Tuendelea wewe.
Amemwacha kwa sababu ya nguvu za kiume. Mke amemkimbia. Ndoa yani haipo tena. Kwa sababu mke hapati
huduma.
Ni tarehe leo ninavyoongea hapa. Mungu wa laya. Mungu ninayemtumikia. Mungu wa madhabahu haya atajibu sasa hivi.
Baada ya kumpa 30,000 mke wangu ule, maisha yakaanza kuwa magumu sana. Shangaa hela nikawa nakosa, kaenda kazini sipati hela. Yule mwanamke akanikimbia. Baada ya kunikimbia, kukaa peke yangu kwa siwezi. Ikabidi nikatoe posa kwa mwingine tena nikampata. Kweli baada ya kutoa posa, kafunga naye ndoa. Ila baada ya kufunga ndoa tena hapo hamna kilichoendelea, maana nilikuwa sina uwezo wa kumwingilia mke wangu. Kwa kila siku zikawa kesi tu, lawama nini. Mwisho wa picha tukaitwa kikao cha kwanza, cha pili. Basi kasemekana arudi kwao. Mpaka unavyoona hapa nyumbani mke wangu hayupo. Nishangaika sana baba. Sana. Kila sehemu nimepita mikoani, nishatumia hela nyingi sana. Niko na pikipiki tatu baba, nimeuza nimebaki na moja. Na hata moja yenyewe nadaiwa 400,000, weza mimi hata kulipa siwezi. Yaani na maisha magumu sana. Kwa hiyo nikamsikia mtu anasema kwamba unapatikana huku. Nikajaribu kuuliza uliza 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 mpaka nimefika hapa.
Amina.
Ulijulia wapi historia zangu?
Historia zako nilimsikia kuna mtu anaswali hapa.
Okay.
Sasa kuna ndugu yake, mimi rafiki yangu sana.
Okay.
Sasa rafiki yangu aga vitu vyangu vyote akanamwambia aga.
Okay.
Sasa yule akamwambia ndugu yake, akamwambia basi akamwelekeza sehemu aende anaweza kupata.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Kigamboni.
Kwa hiyo unatoka Kigamboni?
Yeah.
Asante Yesu.
Yeah, kwa hiyo mimi ndo nikamwomba maelekezo akanielekeza. Ndo nimejitahidi mpaka nimefika hapa.
Amina.
Baba, naomba unisaidie, sina cha kufanya. Chochote mimi nitakulipa babangu. Naomba unisaidie.
Yesu haangalii fedha. Yesu haangalii fedha, Yesu anaangalia moyo wa mtu. Imani yako ikiwa ready, lazima utapokea.
Yes.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Imani ndio kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo kama imani yako iko tayari, lazima utapokea.
Amen.
Uchumi umeyumba. Ndio maana mtu unaweza kumuona mtu barabarani, unamwona mtu yuko barabarani, unamwona seme huyu iko good. Kumbe kuna vitu ambavyo vipo juu ya maisha yake ambavyo wewe hauwezi ukafanya nini? Ukavijua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa mnatembea nao, lakini akikaa na kwambia hadithi yake,
maumivu.
Utasikia maumivu kuliko hata ya kwako. Utasema kumbe huyu hana shida kama za kwangu.
Yes.
Kumbe afadhali mimi. Ukimwona kaka mtajua hizo shida.
Hapana.
Hawezi ukajua. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
30,000